Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Fatma Mwasa amepania kutumia jitihada zake kurejesha ardhi iliyokuwa imetolewa kwa wawekezaji ili irudishwe kwa wananchi wanyonge. Ameeleza hayo wakati wa mkutano wa halmashauri kuu ya CCM mkoa ambao uliambatana na uteuzi wa majina ya wagombea mbalimbali ngazi ya wilaya.
Kwa hiyo ajenda yangu mimi nimeielekeza kwenye maeneo makubwa matano. Kwa upande wa huduma za jamii nitatumia muda mwingi, nguvu nyingi, maarifa mengi na wataalamu wa kutosha kuhakikisha tunatatua changamoto ya ardhi Morogoro. Hii ni kero kubwa sana. Watu wengi mnazungumzia tu migogoro migogoro Morogoro. Hatujawahi kaa chini, na ndio maana nimesema naomba wabunge, viongozi wenzangu, waheshimiwa wabunge, wenye viti wa halmashauri, wenye viongozi wa chama, tukae chini ili niwaeleze kwa nini migogoro ni mingi Morogoro. Wenzetu waliotutangulia miaka hiyo walielekeza nguvu nyingi sana kutoa maeneo makubwa kwa watu walioitwa wawekezaji. Naomba niwaambie, ardhi iliyofutwa na Mheshimiwa Rais itakwenda kwa wakulima wanyonge.
Naye mbunge wa Kilosa Profesa Palamagamba Kabudi amewataka viongozi wa mkoa huu kushughulikia maendeleo ya mkoa kwa ujumla, huku mwenyekiti wa CCM mkoa wa Morogoro Dorothy Mwamsike akizungumzia uchaguzi huo.
Tukitambua umuhimu wa mkoa huu kwa taifa hili, tutaibadili nchi yetu na ndoto za waasisi wa taifa hili zitatimia. Tuache kuzungumza maendeleo ya Morogoro vijijini, maendeleo ya Malinyi sio mabaya. Tukae sasa tuzungumze tunaiona vipi Morogoro katika kilimo, katika nishati, katika miundombinu, katika viwanda. Tutaangalia ratiba haraka sana. Itakuwa vigumu wabunge wote kuwepo, lakini nasema ni lazima tuwe na kikao cha kimkakati maendeleo ya mkoa wa Morogoro.
Baada ya majina yenu kurejeshwa, ninaomba tuwe watulivu, tuwe watu tunaokwenda kutoa afya kwa wapiga kura wetu, tusiende kuwagawa. Na nataka niwaambie, ili chaguzi ziwe salama, kamati ya siasa ya mkoa wa Morogoro na sekretarieti ya mkoa wa Morogoro tutafuatilia kwa karibu chaguzi zote za chama na jumuiya. Hatutalala kwa maslahi ya chama. Ole wake mtu atakayejivisha jukumu la chama kuligeuza kuwa la kwake. Hatutamfumbia macho. Viongozi wetu walisema hakuna mtu maarufu ndani ya chama hiki, bali chama chenyewe ndicho maarufu, na hayo tutayazingatia kwa nguvu zetu zote.
Hii ni Daily News Digital, Praxeda Mtani.